Habari, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Nakaribisha sana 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 katika kipindi changu, na nitarudia siku zote na kusema kama wewe ni mgeni usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe. Kwa nini ufanye hivyo? Itakuwa ikukusaidia pale tu ambapo nikiweka vipindi vyangu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuvipata na utavipata kwa wakati. Utajifunza mengi kama siku zote ambavyo nimekuwa nikiweka vipindi vyangu na unajifunza vitu mbalimbali. Ndio maana nasema kama ni mgeni usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe. Lakini kama ni mwenyeji, asante kwa kuendelea kurudi na tuendelee kama nilivyokuahidi. Mambo mazuri yanakuja, naendelea kukuletea mambo mazuri, mambo ya maana, mambo ya muhimu sana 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 sana. Leo nimekuja na mada ambayo itaenda kuhusu jinsi gani ya kuomba na kuondoa matatizo yako yanayokusibu, changamoto zinazokusibu katika maisha. Zinaweza zikawa changamoto za mapenzi, zinaweza zikawa changamoto za kazi, zinaweza zikawa changamoto za mambo tofauti. Labda upo katika ndoa lakini mwenza wako hatulii, yani ye kiguu na njia. Leo labda kama ni mwanamke wako basi kesho utamsikia yuko na mwanaume huyu, kesho yuko na mwanaume mwingine. Kama ni mwanaume wako kesho utamsikia yuko na mwanamke huyu, kesho utamsikia yuko na mwanamke mwingine, akati yuko na wewe. Kwa hiyo naenda kukufundisha jinsi gani sasa ya kuharibu hiyo mipango mibaya na kuondoa hivyo vitu vibaya katika maisha yako. Kama ni kazi, labda unapata changamoto, watu wanakuona uko chini, labda kazini wewe ndio unaonekana haufanyi kazi, labda katika mambo yako unaona kabisa kwamba yanaleta changamoto ambazo wewe hauzitaki. Sasa unataka kuziondoa ziende mbali kabisa na wewe. Kuna kitu hapa naenda kukufundisha. Endapo utakifanya tu basi hivyo vitu ambavyo vinakusumbua vitaenda kuisha kabisa. Cha msingi, kila siku nasema kama ninavyokufundisha vitu vyangu mbalimbali, nakwambia ili ufanikiwe na ili upate jibu lililo sahihi, ili uweze kutatua tatizo lako, basi lazima uwe na imani na kitu ambacho unakifanya. Endapo utafanya kitu kwa kutania au kwa maigizo kwa sababu tu umefundishwa na umejiunga katika chaneli hii, basi unafanya tu maigizo kwa sababu nimefundisha, lakini hutoenda kufanikiwa. Lakini kama unafanya kwa dhati na una matatizo ambayo kweli yanakusibu na unataka kuyaondoa yaende mbali kabisa na maisha yako, basi leo ukisikiliza kipindi hiki kitaenda kubadilisha sana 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 maisha yako. Najua binadamu unavyokuwa na matatizo, mambo mengi sana yanasimama, vitu vingi sana vinakuwa viendi. Unakuta mtu anapata tatizo la kiafya, tatizo la akili, tatizo la mwili, mambo yanakuwa magumu kiukweli. Kama kuna tatizo ambalo linakusumbua, naenda hapa kukuelekeza jinsi gani ambavyo itaenda kuwa rahisi sana kuliondoa mbali na maisha yako, libaki story na litaacha kabisa kukusumbua endapo kitu ninachokufundisha mpendo wangu utaenda kukifanya kwa imani. Nasisitiza sana, mara nyingi video zangu nyingi sana nasisitiza kitu ninachokufundisha kakifanye na ukifanye kwa imani ili uweze kufanikiwa na Mwenyezi Mungu aende kukutangulia kwa hicho kitu ambacho nakufundisha kwa siku ya leo, na ukienda kukifanya basi kitaenda kufanikiwa. Basi mpendo wangu, katika hili swala ambalo nataka kukufundisha, cha kwanza kabisa inatakiwa uwe na karatasi jeupe. Usiwe na karatasi ambalo lina mistari mistari. Hakikisha karatasi unalolitumia liwe karatasi jeupe, yani nyeupe plain. Baada ya hapo sasa utachukua peni au tunasema biki, utachukua kalamu ambayo utaweza kuandikia. Baada ya hapo inatakiwa ujue majina matatu ya kwako ambayo ulikuwa umepewa ulipozaliwa tu. Usiandike majina ya utani, uwe na majina ambayo ulipozaliwa tu ulipewa. Kwa hiyo utaandika hapo jina lako la kwanza, la katikati na la mwisho. Utaandika na tarehe yako ya kuzaliwa. Lakini katikati ya lile karatasi utaandika matatizo yako kama nilivyoweza kuandika hapo katika karatasi yangu. Hapa katikati hapa utaandika matatizo yako. Na hilo jina lazima uliandike mara tatu kama nilivyoliandika mimi. Na chini sasa pia utaliandika jina lako mara tatu kama ulivyoweza kuliandika hapa juu. Kwa hiyo utaandika majina yako matatu kama nilivyoweza kuliandika la kwangu hapo. Kwa mfano Juliana Julius Kameka, nikaandika na tarehe ya kuzaliwa. Na nakukumbusha mpendo wangu, hakikisha jina lako unaandika jina lako, majina lako ambayo ulipewa jina lako la kwanza kabisa ulivyozaliwa. Usiandike majina ya utani, andika jina lako kabisa ambalo unaitwa na unalitumia na ulipewa mara ya kwanza kabisa. Sasa baada ya kumaliza kuliandika hilo karatasi, utalishikilia katika mkono wako na utaomba sasa yale matatizo yako ambayo umekwisha kuyaandika kwenye karatasi. Kwa hiyo ukimaliza hapo kuandika yale matatizo, ndo utaenda utachoma hilo karatasi. Lakini muda wa kuchoma sasa lazima iwe siku ambayo iwe jioni, jua limeshazama. Usifanye kati jua linawaka, utafanya kati jua limekwisha kuzama. Itakuwa rahisi sana kupata mrejesho wako. Mpendwa wangu, nitarudia tena kukuelekeza vizuri kama nilivyoweza kukwambia. Utaandika majina yako matatu mara tatu, katikati utaandika kitu ambacho kinakusibu sana, labda kwa mfano sasa mume wako hatulii, basi utaandika hapo kwenye karatasi kwamba unamwombea huyo mume wako ambaye hatulii. Kwa hiyo kama unajiombea wewe matatizo yako, utaandika majina yako matatu juu na matatu chini, katikati utaandika matatizo ambayo yanakusibu wewe. Lakini kama unataka kuondoa matatizo ambayo yapo kwa mtu mwingine, kama sasa ni mtu wako alafu unataka kuondoa matatizo ambayo anayo yeye, utaandika majina yake matatu, utaandika na mwaka wake, na chini utaandika hivyo hivyo kama nilivyoweza kukuelekeza. Alafu katikati utaandika lile tatizo ambalo uwaga linamsibu. Kama anachepuka sana, utaandika pale katikati kwamba unaomba aache masuala ya makando kando, aache masuala ya kuchepuka, utaandika pale katikati. Alafu kimaliza utanuia tena kwamba naweka karatasi hili katika huu moto ili aache kabisa. Utataja pale tena majina yake wakati unalichoma kwamba nachoma, ninavyochoma ili karatasi na kuteketea, basi hiyo tabia yake pia iende kumuisha. Lakini pia kama unajiombea mwenyewe, basi utaandika na utatupa hilo karatasi ukisema kwamba najiombea mwenyewe tatizo langu fulani ambalo linanisumbua sana. Kama karatasi hili linavyoteketea, basi hilo tatizo liende likateketee hivyo. Basi ni kweli litaenda kuteketea. Hakikisha unafanya kati hakuna jua. Lakini majibu makubwa sana yanatokea endapo utalifanya zoezi hili kipindi ambacho mwezi umetokeza. Hiyo ni siri ambayo nakupa, ukifanya utanishukuru baadaye, naamini. Kwa hiyo mpendo wangu, kama hakuna mwezi utasubiri tu jua likishazama, lakini zoezi hili litaenda kukupa majibu makubwa sana endapo mwezi ukiwa umetokeza. Utapata majibu makubwa sana, na naamini utakuja kunipa mrejesho hapa. Na unapofanya ufanye kwa imani. Ukiwa unatania hakuna kitu ambacho utakuwa ukikifanya, lakini ukifanya kwa imani utapata majibu makubwa. Kama nilivyoweza kuelekeza, kama unamwombea mtu mwingine, kama ni mtu wako unamwombea, basi utaandika majina yake matatu, chini utaandika majina yake pia mara tatu, na katikati sasa Ndo utaandika lile tatizo ambalo hulipendi kwake na linakukera, au changamoto ambayo anaifanya, au michepuko, au kazi ambayo labda anapata shida kuhusu kazi. Kwa hiyo unafanya kumwombea matatizo ambayo yanamkumba. Lakini pia unaweza ukaifanya kama mtu anaumwa. Unaandika majina yake, unaandika, alafu katikati unaandika tatizo linalomsumbua kwamba labda ana ugonjwa wa muda mrefu, unataka huo ugonjwa uteketee kabisa katika upande wake, basi utafanya hivyo hivyo, utachoma ya kukemea kwamba ninaomba kwa imani yangu. Lazima uombe kwa imani yako, kwamba unaomba kwa imani yangu, hili karatasi linavyoteketea basi tatizo langu liende likaishe, au tatizo la huyu mtu ambaye namuombea liende likaishe, lipotee kabisa, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu litaenda kupotea kabisa, na utabaki ukishangaa jinsi gani ambavyo umeweza kuteketeza kitu ambacho kilikuwa kikikusumbua kwa muda mrefu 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 sana. Mpendwa wangu, siku zote nakwambia mimi nakuletea mambo mazuri. Kama ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Uendelee kujipatia mambo mazuri, mambo mapya, mambo mageni ambayo hujawahi kuyasikia. Ni mimi tu ambaye nitakuletea hayo mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, lakini kama ni mwenyeji basi like hapo video, comment na pia kushare. Na ukicomment, kwa wote ambao wana comment wanajua lazima nikupe mrejesho. Kwa hiyo comment, like, share pia vile vile kwa watu wengine ambao wanataka kusaidika kama wewe ambavyo unajifunza, wanataka kujifunza kama wewe, itakuwa ni vizuri sana sana sana. Na nataka nikukumbushe mpendwa wangu, kikubwa ni imani. Ukifanya kwa imani hakuna kitu ambacho kinashindikana. Na kuombea pia Mwenyezi Mungu aende akakubariki kwa kitu ambacho unakwenda kukifanya. Karibuni tena na tena katika vipindi vyangu vingine.